Kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu sehemu ya 4. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Jacqueline aliamua kuondoka kutoka kule Windhoek kuelekea Namport, lengo likiwa ni kwenda kumsaidia mume wake ambaye alimpa taarifa tu kwamba kuna tatizo kubwa limejitokeza. Alikata simu na akawa hapatikani, lakini akiwa njiani aliweza kumtumia tena ujumbe ukimwambia kwamba inawezekana Bi Elizabeth ameanza mambo yake kwa sababu tayari Bwana Muhammad ametekwa na anataka mimi niweze kufika, na endapo kama sitofika basi Bwana Muhammad atauawa. Ndipo hapo alionekana Jacqueline kuchanganyikiwa kweli kweli, akisema kwamba haiwezekani Bi Elizabeth amteke bwana nani huyo Mahmud ambaye ni mafia kweli kweli, ambaye hata alimshangaa sana pindi alipomuona. Lakini swali ni je, Bi Elizabeth anahusika na utekaji wa Mahmud? Kama jibu ni ndio au hapana, basi tutajua ndani ya sehemu hapa ya 4 ya simulizi. Kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu. Mtunzi wa simulizi ni Sultani Uwezo na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia utaipata kupitia application bomba inayokwenda kwa jina la S Mix App, kwa sababu huko inakuwa inapatikana kama yote kabisa. Twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya 4. Kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu. Bi Elizabeth kwa kushirikiana na kundi la David Orlando alikuwa ndani ya nyumba moja ya kulala wageni ambayo si maarufu sana mjini Namport, ikiwa nje kidogo ya mji, wakiwa kwenye kikao cha kimkakati cha kuhakikisha kuwa wale wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuangamiza familia yake wanapata kinachostahili. Vijana wangu, naomba msinitupe katika wakati huu, lengo likiwa ni kulipa kisasi, na baada ya hapo hata nikifa si kitu. Kwani nina faida gani ya kuendelea kuishi ikiwa tu wapendwa wangu wote wamelala chini? Alipofika hapo alianza kulia, ikabidi David aanze kumtuliza, na baada ya kutulia ikabidi waendelee na majadiliano kama ambavyo walikubaliana kufanya siku hiyo. Kwa hiyo mama, ulikuwa unafikiria juu ya mchakato? David Orlando alimuuliza Bi Elizabeth. Ninachokifikiria kwa sasa ni kuwashughulikia kwanza wale vijana waliopangisha nyumba yangu bila ridhaa yangu, hasa huyu Thomas, na pili huyu kijana ambaye amekuwa akinifuatilia kutoka Windhoek mpaka hapa, tujue kwamba anamtumikia nani. Na uzuri tayari ameshakamatwa kutoka jana usiku. Kisha tutatakiwa kumpa muda mpangaji kujipanga kuondoka ukubaliana kwa masharti mapya ya kuishi pale. Na mwisho mfumo utakaotumia kupambana na kikosi hatari cha Jacqueline ni kuwashtukiza na si vinginevyo wanangu. Bi Elizabeth aliwafafanulia vijana wake mchakato utakaokuwa kwa kipindi chote cha operation yao. Kwa hiyo unataka kusema kazi itaifanya kwa makundi makundi? David Orlando alimuuliza Bi Elizabeth. Ndio mwanangu, lakini natakiwa kuwa na makundi mawili tu, moja likiwa chini yangu na la pili likiwa chini yako. Hapa naomba nifafanue kidogo. Baada ya kuwashughulikia watu tuliowakamata, nyinyi mtasalia hapa na mimi nitakuwa nje ya hapa, sasa ambapo nitabaini kwamba Jacqueline yupo. Bi Elizabeth alifafanua, lakini kijana mmoja aliinuka na kutoa majibu ya kazi yake ambayo alipewa ya kupeleleza mahali anapoishi Jacqueline. Hebu naomba nitoe majibu ya ni wapi anapoishi Jacqueline kwa sasa eh? Alianza kijana huyu aliyefahamika zaidi kwa jina la Makompyuta. Hebu tujuze Makompyuta. David alimpa nafasi ya kujieleza. Kwa muda wote ambao ulinipa kazi ambayo naweza kusema kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwangu, hatimaye imeweza kutoa majibu baada ya kutazama zaidi kwenye kompyuta zangu pale getoni kwa kushirikiana na rafiki yangu wa IT, tukabaini kuwa Jacqueline ndani ya mwezi huu anaishi hapa Namibia katika jiji la Windhoek. Na kizuri zaidi ni kwamba kaolewa na daktari mkuu mmiliki hospitali ya The King's Medicare Center, anaitwa Daktari Abbas. Makompyuta alitoa maelekezo ambayo yaliwafurahisha kila mmoja mule ndani, hasa Bi Elizabeth. Maajabu ya mlokole kulilia pombe. Yaani huyu daktari ninayemfahamu mimi ambaye aliwasaidia sana wakina Jacqueline wakiwa wagonjwa leo hii kamuoa? Bi Elizabeth aliuliza swali huku akijifuta machozi. Ndio Bi Elizabeth, na tayari wamejaliwa kupata watoto mapacha wenye takriban miaka kama 5 hivi au 4. Makompyuta aliendelea kudadavua kile ambacho alikuwa na uhakika nacho. Makompyuta, unaongea nini tena hapa? Wakati unafahamu fika mama yako unahitaji kitu hapa. David, hebu mueleze makompyuta bwana. Bi Elizabeth aling'aka japo alipewa taarifa nzuri. Nimekuelewa mama, David Orlando alimjibu Bi Elizabeth. Na wakati mjadala ukiendelea mule ndani, simu ya Bi Elizabeth iliingia ujumbe. Kipenzi, niambie kiasi gani unahitaji kwenye akaunti yako muda huu kwa shughuli zako. Ujumbe huo ulimfanya ainuke na kutoka nje huku akiendelea kusoma ile message wala mbili mbili.
Baada ya kufika nje aliipigia ile namba. We nani? Bi Elizabeth aliuliza baada ya simu kupokelewa upande wa pili. Ukiniita Make inatosha tu. Upande wa pili ulijibu kwa kifupi tu. Make ndo nani? Na namba yangu umeipata wapi wakati namba yangu ya simu ni mpya na sina namba yote ile? Maana nimeanza kuitumia jana tu namba. Bi Elizabeth alimuuliza huyo mtu aliyejitambulisha kwa jina la Make. Usipate hofu Bi Elizabeth juu yangu. Ni rahisi sana kwangu kupata chochote kile nikiamua. Hata wewe mwenyewe hapo unalifahamu hilo. Naitwa Macedon from South Africa. Una swali tena? Macedon alijitambulisha zaidi. Kwa hiyo kabla Bi Elizabeth hajamaliza kauli yake, Macedon aliingilia kati. Acha kuichosha akili yako mpenzi kutaka kujua nini kimetokea mpaka nimekutafuta. Kifupi mimi ndo nilifanya mchakato wa wewe kuachiwa pale gerezani kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani hapa kwenu. Kauli hiyo ambayo Bi Elizabeth hakuitegemea kuisikia siku hiyo tena kutoka kwa mtu ambaye hakuwa akimwazia kwenye operesheni yake, alipata mshtuko na kuanguka chini na kuzirai. Hali hiyo iliwatoa ndani wa kina David Orlando baada ya kusikia kishindo kutokea nje. Walimchukua Bi Elizabeth na kumkimbiza hospitali ya jirani ya Petromalia kwa sababu ya matibabu. Huku David akiichukua simu ya Bi Elizabeth iliyokuwa imeanguka pale pembeni yake huku ikiwa bado haijazima, na baada ya kuangalia namba iliyokuwa bado ina flash ikabidi aikate na kumtumia ujumbe mtu huyo. Umesababisha mshtuko kwa mama yetu. Baada ya kumtumia ujumbe huo, David alizima simu hiyo na kuiweka mfukoni. Walifika na kupokelewa na wauguzi wa hospitali ya Petromalia ambapo walimuwaisha kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura wa matibabu. Nini kimemkuta mgonjwa wenu? Daktari alimuuliza David akiwa ofisini kwa daktari huyo. Sijui nini kilimtokea sababu alikuwa akiongea na simu lakini ghafla tukaona tu anakwenda chini na hatukujua alikumbana na taarifa gani kwenye simu hiyo. David Orlando alimjibu daktari kama alivyoulizwa na daktari huyo. Okay, vizuri. Basi naomba tusubirini hapo nje tupate kumshughulikia mara moja. Daktari alimueleza David huku akiinuka kitini kutaka kutoka nje na kuelekea kwenye chumba alichoingizwa Bi Elizabeth. Tuje upande wa pili. Hizo ni vurugu za Roberto na Jacqueline, ndio aliyekutumia ujumbe huo. Simu ya Jacqueline ilipokea ujumbe ambao baada ya kufungua alibaini mtumaji alikuwa ni Jessica, na baada ya kusoma alitabasamu kwani mpaka muda huo alikuwa kachoka akiwa hajui wanafanyaje juu ya Mahmud ambaye hawakujua yuko wapi mpaka muda huo. Roberto, we chizi kweli yani. Ukaona kwamba unichezea akili yangu sio? Haya bana, lakini ujumbe ulifika. Jacqueline alijisemea mwenyewe akiwa nyuma ya usukani akielekea hospitali kujadiliana na mume wake juu ya sakata la Mahmud. Lakini akiwa bado hajaweka simu pale kwenye phone stand, mara ujumbe mwingine ukaingia tena, na hapo akaona hakuna jinsi zaidi ya kuliegesha gari pembezoni mwa barabara na kuifungua message ile. Wifi Jacqueline, nimebaini nani aliyekutumia ujumbe usiokuwa na jina wala namba, ni mdogo wako Roberto. Alisoma message ile akaendelea kucheka Jacqueline. Wow, kumbe kazi hii niligawa kwa watu wawili. Jacqueline alijisemea mwenyewe na hapo hapo akaona mpigie simu Roberto. Naambia dadangu. Roberto alianza baada ya kupokea simu. Ndio ukafanya nini sasa? Jacqueline alimuuliza Roberto. Ulishtuka eh? Nilijua tu dadangu, lakini yote kwa yote sikuwa na baya lolote lile. Nilifanya hivyo kutokana na mtu anayenipa hizi taarifa kutoka Namibia kunihakikishia hilo. Hivyo sikuweza kukaa nalo. Roberto alimueleza Jacqueline. Kwa hiyo unataka kunieleza ni mdogo wangu? Jacqueline alimuuliza Roberto. Ni kwamba kuna mtandao wa hatari sana umeibuka na huko mbioni kuanza shughuli zake za kumsaidia Bi Elizabeth kwa siri hatua kwa hatua, na inavyoonekana mtandao huo uko chini ya tajiri Macedon, na nina hofu hata utekaji wa kina Mahamudu mtandao huo unahusika. Roberto aliongea kitu ambacho kilimfanya Jacqueline kupata ubaridi na kusababisha vipele kumtoka mwili mzima. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Bi Elizabeth kashajipanga juu yetu? Jacqueline alimuuliza Roberto. Naweza kusema ndio au hapana. Kwani huu mtandao umeamua kufanya hivi kimya kimya kumsaidia huku naye Bi Elizabeth akiendelea na mikakati yake. Jacqueline aliendelea kushikwa na ubaridi mwilini baada ya kupata taarifa za Bi Elizabeth kutoka kwa Roberto. Na Jacqueline, hebu naomba jadiliana na shemeji yangu juu ya wajomba zangu Nathan na Natalie. Roberto aliongeza. Una maana gani Roberto? Jacqueline alimuuliza. Leo hii katekwa Mahmudu, unafikiri kesho nani? Hatujui. Hivyo tahadhari ni muhimu sana dadangu. Tunachotakiwa kukifanya ni kuhamishia Marekani au Uingereza kwa siri, au hata huku Brazil waje kuishi na kusoma huku mpaka mambo yakiwa mazuri.
Roberto alimaliza kumshauri Jacqueline juu ya watoto wake kuhamishwa kutoka Namibia. Vipi mke wangu, mbona ufiki tu hapa? Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Daktari Abbas kwenda kwa mkewe. Nashukuru sana Roberto kwa maoni yako haya, na sidhani kama mume wangu atalipinga ili kama anahitaji kuendelea kuwaona watoto wake. Nitakucheki mdogo wangu, naona shemeji yako hapa ananicheki pia. Bila shaka dadangu, usilipuuzie hilo Niamini mdogo wangu. Jacqueline alimjibu na kukata simu kisha akafunga mkanda wake kisha akawasha gari lake kuondoka kumwahi mume wake ambaye alikuwa akimsubiri hospitalini kwake Kings Med Center, tayari kwa kuanza kuwafuatilia watu waliopewa kazi ya kumtafuta Mahmud walipo. Upande wa Bi Elizabeth, baada ya matibabu ya dharura alipata fahamu zake na kuamsha matumaini ya kuendelea mchakato wao, japo daktari aliwataka wamwache kwa muda mpaka siku inayofuata ili wamtazame hali yake kwa masaa mengine zaidi. David aliomba kuongea na daktari nje. Samahani daktari, nilikuwa naomba kuondoka na mgonjwa wangu kwa kuwa tayari kazinduka na anaendelea vizuri, na iwapo itatokea hali yoyote ili kubadilika basi tutawasiliana. David Orlando aliomba kuondoka na Bi Elizabeth japo daktari aliendelea kushikilia msimamo wake wa awali. Nimekuelewa ndugu yangu, ila tu nielewe kwamba mgonjwa hataweza kuondoka hapa mpaka tukamilishe tiba yetu. Sisi kama wataalamu huwa hatuendeshwi na mhemko wa mtu, bali tunazingatia weledi zaidi. Daktari alikazia msimamo wake ambao ulimfanya David awe mpole. David, wala usijali kuhusu mimi. Ninyi rudini nyumbani mkaianze ile kazi ya kuchambua ile magunia matatu mkujua kama yatauzika ama la. Bi Elizabeth alitumia lugha ya mafumbo kumfikishia ujumbe David ambaye alimuelewa vizuri kabisa, akatikisa kichwa kuashiria kaelewa. Hivyo aliwapa ishara vijana wake kuwa wanatakiwa kuondoka. Hivyo yeye alitoa simu mfukoni na kumkabidhi Bi Elizabeth ambaye aliipokea na kuiweka chini ya mto wa kulalia. David na kundi lake waliondoka na kumwacha Bi Elizabeth pale Petro Maria. Wayaye, sikilizeni. Safari yetu itatia nanga ya awali kule kwenye makazi yetu ya kale. David Orlando aliwapa maelekezo wenzake kisha wakaondoka kuelekea huko, na baada ya masaa kadhaa waliwasili kwenye jengo hilo na kuwakuta watekaji wakiwa wanawasubiri kwa hamu sana. Karibuni, vipi mmekuja na mzigo wetu? Mmoja wa watekaji aliuliza baada ya David Orlando na kundi lake kuwasili pale jengoni. Kivipi? David aliuliza. Inaonekana ninyi mmekuja kuja tu bila hata kujua ni kipi cha kufanya. Naonaje iwapo kama mtaondoka hapa na kuenda kujipanga upya? Mtekaji alijibu kisha akawataka waondoke. Lakini si mmeongea na mkubwa wetu? Na kitu kingine mnachotakiwa ukijua ni kuwa mkuu wetu alipata tatizo na yuko hospitali kwa matibabu. David alijaribu kuwaeleza japo haikuwa rahisi. Nimesema ondokeni hapa mara moja. Mnafikiri kwamba sisi ni wafuasi wa Ngonjera hapa? Wale watekaji hawakuwa tayari kuwasikiliza, wao walihitaji malipo tu na si kitu kingine. Lenye pembe, hebu sikilizeni, iwapo hamtafanikisha mzigo wetu mpaka kesho asubuhi, mjue kwamba hao nguruwe tutawaachia wakale mahindi huko mashambani. Jamaa aliwatisha wakina David ambao walikuwa wanaingia kwenye gari tayari kwa kuondoka eneo hilo ambapo walishindwa kuelewana. Lakini muda huo wakiwa kwenye kurumbana, Mohamed alikuwa akisikia vizuri sana, hivyo haraka sana akaanza kukagua kile chumba alipokuwa kafungiwa. Haraka sana Mahmud akaanza kujifungua zile kamba alizokuwa kafungwa mikononi na miguuni, akianza za mikononi kwa kuzisugua kwenye pembe ya kiti alichokuwa kakalia. Washenzi hao watajutia maamuzi yao. Mohamed aliongea hayo huku akiwa anaendelea kusugua zile kamba ambazo zilikatika na kujifungua na za miguuni. Alipomaliza tu aliziegesha na kurudisha mikono kwa nyuma kama alivyokuwa awali. Mara mlango ulifunguliwa na watekaji waliingia mle chumbani. We nguruwe, umezinduka tena sio? Inaonyesha kwamba we ni sugu sana kwa haya madawa, si ndio? Mahmud aliulizwa na watekaji. Wala sijui chochote kile mimi. Ninachoomba ni kuniacha tu niondoke mahala hapa. Mahmud alijitetea. Unasemaje wewe? Aliulizwa na mmoja wa watekaji. Sikiliza Mahmud, kama ulivyoamua kuwa na kazi ya ziada ya kujiingizia kipato, basi hata sisi tuliamua kufanya hivyo hivyo kama wewe. Kwa hiyo usifikiri kwamba utatoka bure bure hapa. Yule mtekaji akiwa na tamba na sigara yake mdomoni, huku mwenzake akiwa anawaandalia chakula kina Mahmud kwenye chumba kingine. Ilikuwa ni kosa kubwa sana, kwani Mahmud aliinuka na kumfuata yule mtekaji akiwa na kamba mkononi. Alimvisha kisha akaanza kuivuta huku akimkandamizia ukutani. Jamaa alianza kutoa mlio wa maumivu huku Mahmud akiwa kama vile hamsikii, kwani aliendelea kuivuta ile kamba.
Mpaka alipoona akiishiwa nguvu kabisa ndipo akamwachia na kumlaza chini, huku macho yakiwa mlango wa chumba ambacho alikuwepo mwenzake. Bila kupoteza muda, Mahmud alinyata kutoka nje. Yule mtekaji aliyekuwa akiandaa chakula kwa ajili ya Mahmud na wenzake alitoka. Wechizi, pilipili umeweka wapi? Aliuliza akiwa na uhakika anaongea na mwenzake, lakini baada ya kuangalia mbele alipigwa na bumbuazi. What? Alishikwa na butwaa haraka sana, akamkimbilia mwenzake na kumwangalia. Barton! Barton, no! Acha utani basi. Alipiga kelele akiwa amepiga magoti akiwa kamkamata kichwa. Na baada ya kuhakiki kuwa ameshakufa, haraka sana aliinuka na kukimbilia kwenye chumba ambacho alimhifadhi Thomas na dalali wa nyumba, na baada ya kuingia kule hakuamini alichokutana nacho, kwani kamba zilikuwa zikining'inia pale kwenye mbao za kenchi. Huyu Mahmud huyu, yani kimkamata ataniambia vizuri, anijue mshenzi huyu. Alitoka mpaka nje na kuanza kukimbia huku na kule kuwatafuta walikoelekea, lakini pamoja na kuhangaika kwenye maeneo ya karibu na pale hakuambulia chochote. Hivyo aliamua kurudi ndani na kuitoa simu iliyokuwa mfukoni mwa Barton na kumpigia Bi Elizabeth. We mama, huna akili kabisa yani, na haujui biashara. Unatupaje kazi wakati ukijua fika kwamba huna hata 100 mfukoni wewe? Sasa nisikilize vizuri. Baada ya masaa mawili uwe umeingiza salio kwenye akaunti ambayo tulikupa, kinyume na hapo utatujua vizuri sisi. Alimpiga mkwara Bi Elizabeth ambaye mpaka muda huo alikuwa bado hospitali. Kijana wangu, mpunguza hasira tuweze kuongea kiungwana, kupayuka payuka si utamaduni wetu wa Afrika. Nimewatuma vijana wangu mkawasikiliza mkawatimua. Mnajua alikujaje hapo? Okay, sio mbaya. Nisubirini hapo dakika 0 niwafanyie muamala, lakini itakuwa ni 50% na inayobakia itakuwa ni baada ya kutukabidhi mifugo yetu. Bi Elizabeth alizungumza akimjibu kwenye simu. Acha ngonjela mama, vitendo ndio vinavyomata zaidi hapa. Alimjibu Bi Elizabeth na kumkatia simu, na muda huo akiwa haelewi kipi kifanyike, aliinuka na kuingia kule alikokuwa akiandaa chakula na kukimwaga, kisha akatoka zake na kuacha mwili wa mwenzake mle mle ndani. Pesa ikiingia tu, break ya kwanza ni Zambia kwa mjomba Salemu. Wakija watamkuta marehemu Barton ambaye ndio alimkabidhi mifugo. Alijisemea kwa kitabasamu kukaribia ushindi wa kupiga hera na kupotea zake. Huku jasho likimtoka kwa hofu, alivua shati lake na kuliweka begani. Hapo nje kulikuwa na baridi kali kweli kweli. Upande wa Mahmud akiwa na Thomas pamoja na dalali ambaye alishirikiana na Thomas kuipangisha nyumba ya Bi Elizabeth, na bila shaka ilikuwa ndio sababu ya Bi Elizabeth kuwakodia watu wakawakamate kwa lengo la kuwasurubisha mpaka waeleze lengo lao lilikuwa ni lipi kuipangisha nyumba ambayo sio ya kwao. Brother, wewe ni nani na mbona unatupelekesha tu tukiwa tujue kama tunapelekwa wapi? Thomas aliuliza baada ya kumwona Mahmud akiwa anawapeleka tu bila kusema wanakoenda. Acha maswali wewe, unachotakiwa ni kushukuru kuokolewa kutoka mikononi mwa watekaji. Mahmud alimwambia Thomas huku akiwa ndani ya kimsitu ambacho kipo kati kati ya mji, ukiwa ni msitu wa kupandwa. Kaka, hapo unatujaza tu. Hakuna tulichokwepa kule na hapa ni yale yale tu. Tulitekwa na sasa tumetekwa. Dalali na yeye aliona aongea moyoni mwake. Hebu tulieni ninyi, nitawabarikia sasa hivi. Mimi sio mtu wa kawaida kama mnavyoniangalia hapa. Kabla ya kuongea mengine hapa, jiulizeni kwamba nimetokaje mle ndani. Kiufupi mimi ndiye ambaye nilikuwa nimekupigia wewe masaa machache kabla ya kutekwa. Ilibidi Mahmud ajitambulishe kwao, kitendo ambacho kiliwashangaza kweli kweli. Muda huo Mahmud alikuwa akimtafuta Daktari Abbas ili amjulishe kinachoendelea. Embu fanya mpango unifuate hapa Horizon Forest, nimefanya yangu tayari. Mahmud alimtumia ujumbe Daktari Abbas kumjulisha aliko. Kisha akarudisha mfukoni na kuwaongoza wenzake ndani ya msitu ule wa Horizon kwa lengo la kumsubiri Daktari Abbas. Samahani kaka, naomba nikuulize swali kama utojali lakini. Dalali alimuuliza Mohamed. Uliza tu bila tatizo. Mohamed alimjibu. Kwa nini ulinipigia na namba yangu uliipata wapi? Wewe si dalali mtu wangu? Na ikoseje namba yako sasa? Mahmud alimjibu kwa swali dalali. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji nyumba? Wakati dalali akiuliza swali jingine, mara gari liwasili eneo lile, japo ilikuwa tayari ni usiku. Na baada ya kushuka garini, Jacqueline na Daktari Abbas walisogea mpaka pale walipokuwa kina Mahmud. Mahmud, poleni sana kwa janga lililowapata. Jacqueline alianza kwa kuwapa pole wakina Mahmud. Tunashukuru sana shemeji, Mahmud alijibu akiwa anawaongoza wakina Thomas kuingia kwenye gari. Mahmud, ilikuwaje mpaka ukaotewa? Daktari Abbas alimuuliza Mahmud. Mkuu, acha tu. Hawatu wanaonekana na mtandao mkubwa sana kwa sababu mimi niliwasiliana na dalali, kumbe na wao walikuwa wanamvizia.
Nimefika kwake nikakuta mlango uko wazi, napiga simu yake inaita tu ndani. Narudi kwenye gari nikiwa na imani kuwa katoka kidogo, si nakutana na mdomo wa bastora mzee. Mahamudu alitoa ufafanuzi. Ah, pole sana. Najua kwa sasa tunatakiwa kuwa makini sana. Daktari Abasi alimpa pole huku Jacqueline akiondoa gari mara hapo kuelekea nyumbani kwao. Wakiwa wanaendelea na safari, Jacqueline aliwaambia kile ambacho alikihisi. Nina wasiwasi kama kuna lolote mliongea na yule mama anaishi pale kwa Bi Elizabeth, atakuwa ndiye aliyetoa siri. Ah, hilo liko wazi shemeji, hakuna mtu mwingine zaidi yake, lakini atajutia hilo. Mahamud alimjibu Jacqueline, na wakati wanaendelea na mazungumzo, mara ujumbe uliingia kwenye simu ya Jacqueline. Umeona nionyeshe nguvu yako eh? Umeshinda leo, lakini jiandae kuilipia damu ya wanangu. Aliusoma ule ujumbe na kisha akamkabidhi simu mume wake ambaye aliusoma kisha karudia tena kuusoma, na safari hii alitoa reso mfukoni akajifuta jasho usoni na shingoni kisha akamgeukia Mahmud. Mchawi tayari kashahisi kuwa Jacqueline ndiye aliyewatorosha mafichoni kwake. Na huu ni mwanzo tu. Wewe mwache endelee kuhisi hivyo hivyo, moto utamwakia tu. Mohamed alimjibu Daktari Abasi kwa kujiamini kabisa bila hofu yoyote ile. Kwa upande wa Daktari Abasi, jasho liliendelea kumtoka bila shaka. Vitu kama hivi alikuwa akisimuliwa tu, hakuwahi kuviona. Bi Elizabeth baada ya kutuma hela kwa yule kijana mtekaji aliondoka akiwa na timu nzima iliyokuwa inaongozwa na David Orlando kwa lengo la kwenda kuwachukua kina Thomas na wenzake Mahmud akiwa ni mmoja wao. Walifika kule polini ambako waliwahifadhi na baada ya kuwasili waliingia moja kwa moja mpaka ndani. Ukimya wa eneo lile uliwatisha sana wakina David. Hivi kuna watu kweli humu ndani? Mbona kupo kimya hivi wakati tulipokuja sisi tulipokelewa kwa nje kabisa? David aliuliza huku akiwa na Bi Elizabeth koridoni na watu wao wakikagua chumba kimoja baada ya kingine. Bosi, kuna janga hapa. Mmoja wao alitoa taarifa. Janga gani tena? Bi Elizabeth aliuliza. Kuna mtu kauliwa huko. Majibu ya kijana wao yaliwafanya wote kuelekea kwenye kile chumba na baada ya kufika wakaukuta mwili pale, walipigwa na butwa. Kuna mtu katuotea David. Bi Elizabeth aliongea huku akimgusa puani marehemu Barton kuona kama anaweza kuwahi. Kweli mama, nahisi kwamba lazima kuna mtu kama tuvizia hapa. David Orlando alimjibu Elizabeth. Hapana, huyo si mwingine ni Jacqueline tu, mtoto mafia sana yule. Lakini nitamuonesha kama mimi ni nani. Bi Elizabeth aliongea huku akiwapa ishara ya kuondoka eneo hilo, lakini David alimkumbusha jambo. Na vipi kuhusu tuliyemtumia hela? Hebu mpigie simu, inawezekana katupiga huyo naye. Alijibu huku akitoa simu na kumkabidhi David huku yeye akiliendea gari pale lilipokuwa limepaki. David alimpigia yule mtekaji waliyemtumia hela ambazo zilikuwa ni 50% za makubaliano. Simu yake ilikuwa ikiita tu lakini haipokelewi. Mama, hapokei. David alimjulisha Bi Elizabeth. Mtaarifu mtu wako wa IT amfuatilie mpuuzi. Hawezi kwenda kokote na fedha yetu. Na huyo Jacqueline lazima tumuundie kikosi kazi cha kumfuatilia, haiwezekani anipande kichwani. Bi Elizabeth alitoa maagizo baada ya kupewa taarifa za kutojibiwa simu yao. Hivyo waliondoka eneo hilo na moja kwa moja muda huo walielekea nyumbani kwa Bi Elizabeth kuongea na yule mama mpangaji, na bahati nzuri walifika na kumkuta yupo anafua nguo zake. Aliwakaribisha baada ya kupiga kengele na kufunguliwa mlango mdogo wa geti. Karibuni, aliwakaribisha. Asante mwanangu, Bi Elizabeth alijibu na kuingia ndani. Mwenyeji wao aliwakaribisha mpaka ndani. Bila shaka sura hizi hazijakutoka kichwani mwako eh? Bi Elizabeth alimuuliza mwenyeji wake. Na wakumbuka mama yangu, Diana alijibu. Vizuri kama nikumbuka. Sasa mwanangu, ni hivi, mtu aliyekupangisha nyumba yangu alikuwa ni tapeli tu. Mimi ndiye mmiliki halali wa nyumba. Na kwa kuishia tu hilo, unaona chumba kile pale? Akinyoosha mkono. Mle kuna kitu changu na ufunguo wa kile chumba nitakuonesha. Bi Elizabeth alisimama na kuelekea kwenye mlango aliokuwa kauonesha. Alishika kitasa kisha akakumbuka kuwa ufunguo wake ameusahau, hivyo akamuita David. Hebu vunja kitasa hiki kifunguo, sijui nimeiacha wapi. Bi Elizabeth alimpa maelekezo David. Sawa mama, David alijibu na kupiga teke mlango ambao uliitikia, huku Bi Elizabeth akimtolea macho, kwani yeye alimtaka avunje kitasa, lakini aliupiga teke mlango ukafumuka japo haukuvunjika. Njoo mwanangu huku ndani sasa eh. Bi Elizabeth alimuita Bi Diana kwenda kule chumbani. Waliingia wote kwenye kile chumba na kuanza kupitia vitu kimoja baada ya kingine. Huyo hapa ndiye alikuwa mume wangu mzee Jarome. Alifariki miaka kadhaa nyuma. Nisamehe sana mume wangu. Alianza kulia huku akitupa ile picha iliyokuwa kwenye ile frame. Na hao hapa ndio wanangu, Victor na Mustafa, ambao nao wako sehemu moja na baba yao wamepumzika na kuniacha peke yangu.
Hapo alishindwa kujizuia, kaiweka chini ile picha na kuanza kulia kwa nguvu, hali iliyomvutia Bi Diana na kujikuta akimfuata na kuanza kumtuliza Bi Elizabeth. Jitulize tu mamangu, najua ni maumivu kiasi gani unayopitia, lakini nikwambie tu kwa uwezo uliotia nguvu siku zote, hakika yatapita tu na utaanza mpya na familia mpya. Maneno yale yalimfanya Bi Elizabeth kunyamaza na kumwangalia kwa muda Bi Diana, kisha akaongea. Sikutegemea mwanao kama unaweza kuwa na maneno mazuri kiasi hicho, na ndio maana nilikuwa nimekuja kukufurumusha utoke kwenye nyumba yangu kutokana na kukiuka utaratibu, lakini kwa ulioniambia sina jinsi. Utasalia hapa kama mwangalizi wa nyumba hii mpaka pale nitakapoleta utaratibu mwingine. Lakini hiki chumba usikiguse wala chochote kilichopo ndani yake. Nitakachokuomba ni kumleta fundi au karabati mlango. Nashukuru sana mama kwa wema wako, na mimi nakuhakikishia kwamba nitaitunza vizuri nyumba yako kwa muda wote ambao nitakuwa hapa. Na vipi akija yule aliyetupangisha? Bi Elizabeth aliulizwa. Kuhusu hiyo ondoa shaka, tuko kwenye mchakato wa kumshughulikia, japo kwa tahadhari tu, chukua namba yangu. Bi Elizabeth alimkabidhi huku akimkabidhi kadi yenye namba yake ya mawasiliano. Na baada ya hapo Bi Elizabeth na kundi lake waliondoka kwenye nyumba hiyo na kumwacha mwenyeji wao akiendelea kuwasindikiza kwa macho kama amini hivi kile alichokuwa amekutana nacho siku hiyo. Wakiwa wanaingia kwenye gari, simu ya Bi Elizabeth iliita, na baada ya kutazama mpigaji alikuwa ni nani, hakuweza kuona zaidi ya namba tu. Hicho kilimfanya kujua ilikuwa ni namba ngeni. Halo, nani mwenzangu? Bi Elizabeth alimuuliza baada ya kupokea simu ile. Ah, si mwingine bali ni mtu wako Maki hapa. Upande wa pili ulijibu. Unasemaje Makidone? Bi Elizabeth alimuuliza baada ya kumjua mpigaji. Nilitaka kukuuliza kama fedha iko tayari kwenye akaunti yako eh. Nashukuru sana Maki. Imeingia, sijui ni kushukuru vipi hata. Bi Elizabeth alimjibu. Wala usijali, furaha yako tu kwangu ndio shukrani tosha kabisa. Cha msingi ni matumizi mazuri ya fedha hizo, maana ni nyingi sana. Na pia leo niko hapa Namibia, tuna mkutano wa wafanyabiashara wa kusini mwa Afrika ambao utafanyika hapa, hivyo natakiwa kukutana na wewe kabla ya kuelekea huko. Makidoni alimweleza Bi Elizabeth ambaye alishangaa kusikia kuwa yuko ndani ya Namibia. Maajabu, kwa hiyo uko mji gani? Niko Windhoek hapa. Windhoek? Bi Elizabeth aliuliza baada ya kusikia mji huo wenye historia ya kipekee kwenye maisha yake ya jela. Mbona shangaa tena? Makidoni alimuuliza. Hapana, nilijua uko hapa Namport. Bi Elizabeth alimjibu kwa swali. Wala usihofu kuhusu hilo. Nafikiri baada ya mkutano wetu nitakuja huko kwa Namport. Hayo ndo maneno make. Basi utanijulisha ukiwa tayari. Okay, sawa. Basi baadaye. Make alimuaga Bi Elizabeth na kukata simu na safari yao ikaendelea. Daktari Abasi na mkewe walijiandaa na safari ya kuelekea kwenye mkutano wa wafanyabiashara, huku Daktari Abasi ambaye ni mmiliki wa hospitali ya Kings Medicare Center na mkewe akiwa kama mfanyabiashara mpya ambaye ni mmoja wa waalikwa kwenye mkutano, akiwa ni mmoja wa wamiliki wa kiwanda cha vinywaji kiitwacho Africana Drink chenye makao makuu yake nchini Marekani, huku wamiliki wengine akiwa ni Jessica na Jasmine. Kiwanda hiki kimejipatia umaarufu mkubwa sana duniani ndani ya muda mfupi kutokana na ubora wa bidhaa zao ambazo ilikuwa ni vinywaji baridi vya Tabasamu ambavyo havina kilevi japo vina harufu ya kilevi, hivyo kumfanya hata yule ambaye ni mtumiaji wa pombe kuchangamkia kinywaji ambacho kwa Afrika kinapatikana kwenye nchi za Tanzania, Kenya, Madagascar, huku Namibia wakiwa njiani kukiruhusu mara baada ya mkutano huo ambao mmiliki wake atatumia kama daraja la kuitangaza bidhaa yao. Na baada ya kufika waliingia na kuketi sehemu yao, na kwa kuwa muda ulikuwa umeshafika mkutano ulianza rasmi. Lakini wakati mkutano ukiwa umeanza kama dakika 3 hivi, aliingia mtu mmoja mtanashati sana ambaye alionekana ni maarufu, kwani hata mwenyekiti pale mbele alisitisha mazungumzo na kumuita mbele mtu huyo ambaye alikuwa akitembea kwa madaha na kumuonesha sehemu ya kuketi. Samahani jamani, aliyeingia hapa ni mfanyabiashara mwenzetu aitwaye Makidone, kachelewa kidogo. Maelezo ya mwenyekiti yalimshangaza kila mmoja mule ndani, kwani walikuwa ndio wako kwenye mchakato wa kuanza kutambulishana. Iweje Makidone atambulishwe kabla? Unajua mwenyekiti hana ujanja kwa yule jamaa, kwani biashara zake zote zinapewa support na Makidone. Hivyo muda mwingine anajikuta kuchanganyikiwa kidhani kwamba kila mmoja amedhaminiwa na Makidone. Alisikika jamaa mmoja aliyekuwa karibu na pale alipokuwa ameketi akina Jacqueline aliyekuwa akimsimulia mwenzake. Na ndipo Jacqueline alipomtazama mume wake na kumpa ishara kuwa anatoka nje mara moja. Jacqueline baada ya kutoka nje alitoa simu yake na kumpigia Jasmine.
Jamani, hatuna haja ya kuleta bidhaa yetu ya tabasamu hapa Namibia na Afrika ya Kusini. Kwa nini Jacqueline? Jasmine alimuuliza. Tukiwa ndo tunaanza tu kikao chetu sikaingia Makidone. Makidone? Jasmine aliuliza. Ndio Jasmine, kaja kwa mikogo hatari ndugu yangu. Japo ni kweli jamani mtanashati, japo umri umekwenda, lakini vyote hivyo havifichi uso wake wa kikatili. Jacqueline aliendelea kumsimulia Jasmine. Sasa ni kipi ambacho kimekufanya useme kuwa hatutaki kuleta bidhaa zetu kwenye hizo nchi? Jasmine alimtupia swali. Ni namna alivyotetemekewa na watu humo ndani. Yaani baada ya kuingia tu kila mtu tafikiri kamuona Mungu. Hivyo kwa hali hiyo anaweza kutuharibia biashara yetu, hasa baada ya kubaini kwamba sisi ni wamiliki wa biashara ya Tabasamu. Ah, hilo nalo ni neno aise, Jasmine alimjibu. Mimi nina wazo juu ya mtu huyu. Jacqueline alimwambia Jasmine. Wazo gani hilo? Huyu tumtafutie mwanamke ambaye atamshawishi wengine kwenye mahusiano, na akiingia tu ndo hapo hapo tutakapomwangusha chini na kufanya yetu. Hilo ni bonge la wazo, na bahati yake Elizabeth anifahamu, ningemwijia mimi mwenyewe. Jibu la Jasmine liliwafanya wote kucheka. Hapana hiyo Jasmine, Bi Elizabeth kwa sasa anatakiwa atutafute kwa tochi kwanza. Mara simu ya Jasmine ilisubirishwa na kuingia Roberto. Niambie dadangu. Ninalo basi Roberto? Jacqueline alimjibu Roberto. Umefikia wapi kwenye swala la jomba zangu kuhama huko? Roberto alikwenda moja kwa moja kwenye lengo lake. Nilishamueleza mume wangu japo hakutoa jibu mara baada ya taarifa za kupotea kwa Mahmudu kuichanganya akili yake. Imeishia wapi hiyo ya Mahmudu kutekwa? Si unamfahamu yule? Si alijiokoa tu mwenyewe na kukimbia. Afadhali bana angetoweka roho juu juu. Lakini dada, msisitize shemeji katika ile, kwani hali si shwari kabisa eti. Roberto alimsisitiza. Wala usijali mdogo wangu. Hata leo hii hii nitamwambia kisha nitakupa mrejesho wake. Okay, siku njema. Wape hai siku ambayo utawatembelea shuleni kwa wajomba zangu eh? Bila shaka kabisa. Jacqueline alikata simu ya Roberto na kurejea kwa Jasmine. Kwa hiyo cha kufanya tushirikiane kumtafuta mwanamke ambaye atasafiri mpaka Afrika ya Kusini kwa ajili ya mwanaharamu Makidoni. Jacqueline aliendeleza ajenda. Sawa ndugu yangu, ulikuwa unaongea na nani? Jasmine alimuuliza Jacqueline baada ya kuona kasubirishwa. Nani mwingine bwana, si Roberto huyo? Kaishikilia ishu yake akinatilia kuhama. Hiyo hata mimi naiunga mkono. Wanatakiwa kuhama mara moja kabla hajatoa machozi yao. Nimewaelewa ndugu zangu. Jacqueline alijibu kwa mkato na kumfuatilia Makidoni aliyetoka nje huku akiongea na simu ambayo ilikuwa ni kwa ukali kidogo. Makidoni alikuwa akiongea kwa vitendo, mara mkono mfukoni, mara anyooshe mbele kuonesha msisitizo wa jambo fulani, huku sauti ikiwa ni ya ukali. Akiwa amezama kwenye simu hakujua hata kama kuna mtu yuko nyuma yake anayefuatilia mazungumzo yake. Jacqueline alikuwa kajificha kwenye kimti cha maua karibu kabisa na Makidoni akimfuatilia mazungumzo yake ambayo hakujua kwamba alikuwa anawasiliana na nani. Ni nani aliyeingilia mfumo wetu? Na kwa sababu gani afanye hivyo? Ni miongoni mwa maswali ambayo Jacqueline aliyasikia kutokea kwa Makidoni akiulizia hivyo kwa mtu aliyekuwa akiongea naye kwenye simu. Na wapa masaa mawili nimepewa majibu tena yanayofurahisha na si vinginevyo. Don aliongea hivyo na kukata simu kisha akabakia ameishika tu huku akienda kulia mara kushoto kama vile alikuwa hana uhakika na jambo pale chini. Kisha alirudi ndani na kumwacha Jacqueline ambaye alihisi kitu, na hapo hapo akaishika simu yake na kupiga namba fulani hivi, lakini ghafla ukaingia ujumbe. Dada Jacqueline, unaweza kuamini kuwa nimeingia kwenye mfumo wa Makidoni na kuhamisha dokumenti zote muhimu? Jacqueline alibaki mdomo wazi baada ya kusoma ule ujumbe pale pale, na ndipo alipobaini kuwa ndio ile simu ya Makidoni. Hapo hapo akaona kama vile uhondo haujaonoga vizuri, akaona mpigie ili kupata radha kamili. We Roberto, ikoje? Ilikuwa ni swali baada ya Roberto kupokea simu. Ndio hivyo dada, nimefanikiwa kuingia na kuchota kama vile yangu yani. Roberto alimjibu kwa sauti ya kujiamini kabisa. Kuna jipya? Jacqueline alimuuliza. Ndio, huyo Makidoni ni mfanyabiashara mkubwa ndio, lakini kuna mengine aliyojificha nyuma ya pazia. Kivipi Roberto? Hapa nikiangalia kuna mengi nayaona kama vile kufadhili vikundi vya majambazi huko Afrika ya Kusini na pia kundi lake mwenyewe linaloitwa The Shadow ambalo hulitumia kuteka kwenye mabenki pamoja na maeneo mengine tofauti tofauti, na kwa kupitia kundi hili ndipo McDonald anakopanda juu kwa utajiri. Roberto alielezea. Kwa hiyo tunafanyaje? Jacqueline alimuuliza. Nadhani nipate muda wa kuendelea kumfuatilia huyu mtu, kisha tutajua ni kipi tufanye, ila tu ni kuwa makini sana na huyu mtu. Roberto alitoa tahadhari kwa Jacqueline. Nimemsikia kwa masikio yangu akiwafokea watu wake kuwaulizia ni nani aliyeingilia mfumo wake, Na baada ya simu yake alionekana kutokuwa sawa kiakili. Achana naye dada, ikiwezekana hata mkutano achana nao, kwani atakapofahamu uwepo wako hapo lazima atafanya jambo. Roberto alimjibu na kukata simu yake na kumfanya Jacqueline kumtumia ujumbe mume wake kuwa ataweza kuingia ndani, hivyo atakutana nyumbani. Baby, natangulia nyumbani, siwezi kurudi humo ndani tena, kuna kitu hakijakaa sawa mume wangu. Jacqueline aliondoka eneo hilo mara moja na kuelekea sehemu ya maegesho ya taksi na kuita, kisha akampa maelekezo ya anakoelekea na safari ikaanza. Wakiwa njiani aliweza kumwona Hamza akiongea na simu kando kando ya barabara, hivyo bila kungoja alimwamuru dereva taksi amwache hapo hapo, kuna mtu anataka kuonana naye. Hakuwa na pingamizi lolote lile, alipark taksi pembeni, kisha Jacqueline alishuka na kumlipa dereva chake akaachana naye. Lakini kitu cha ajabu kidogo, hakuweza kumwona tena Hamza eneo hilo. Aliangaza huku na kule, lakini wapi, hakumwona. Kwamba nilimfananisha au mbona hizi ni kama zile nguvu za giza yani? Jacqueline alijiuliza baada ya kutokumwona mtu ambaye alidhamiria kumtafuta. Akaona isiwe shida, moja kwa moja akaongoza mpaka kwenye soko ambalo alimuona kwa mara ya mwisho Hamza, akiamini kuwa anaweza kumkuta huko. Aliingia mpaka ndani ya soko na kuanza kumtafuta Hamza kila kona ya soko. Alimtafuta sana lakini hakuweza kumuona. Hicho kitu kilimchanganya sana Jacqueline kwa mtu aliyemuona dakika 0 lakini kapotea kama upepo. Atakuwa kaenda wapi huyo? Jacqueline aliuliza. Na alipojiridhisha kuto kumuona Hamza, aliamua kuondoka zake eneo hilo. Alitoka na kuchukua taksi iliyompeleka mpaka kwake. Bi Elizabeth aliwataka vijana wake waelekee hospitali ya Kings Medicare Center kumtafuta mtu mmoja aitwaye Daktari Abasi, ambaye alipatiwa taarifa kuwa huyu mtu ndiye aliyemuoa Jacqueline. Kwa hiyo Daktari Abasi ni lazima afuatwe kule kule hospitalini kwake atueleze anafahamu nini kuhusiana na mke wake, Bi Elizabeth aliwaambia vijana wake. Naam, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Inaonekana bwana huyu Makedoni ni moto wa kuotea mbali. Achana naye kufadhili kundi la majambazi, lakini yeye pia anamiliki kundi la majambazi linalokwenda kwa jina The Shadow. Vipi akiweza kulitua kundi hilo katika nchi ya Namibia, hawa wakina Jacqueline wataweza kufua dafu kweli? Lakini bado Bi Elizabeth naye anaendelea kujifua na kikosi chake na kuendelea kufanya yake. Na safari anaelekea hospitali kwenda kumchukua Daktari Abasi ili kuweza kujua anajua nini kuhusiana na mke wake. Basi hayo na mengine mengi usisite kukutana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu. Wanae gani hao na nani anasema kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu? Tukutane katika sehemu ya 5, nitakujuza mengi. Ni kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, mtunzi akiwa ni Sultani Uwezo, mimi Director Owen. Tukutane katika sehemu ya 5.